Bana, mambo vipi? Bila shaka ubuheri wa afya, naamini ya kwamba unafuatilia popote pale ulipo channel hii ya Mfalme wa Soka na Friji Bovu. Naamini ya kwamba uko Tanzania, uko Nairobi Kenya, uko Rwanda, uko Kigali, uko Burundi, uko Kenya, uko maeneo mbalimbali, uko Dubai, uko South Africa, pengine uko zako Marekani, uko UK, uko Oman, uko kwingineko, uko Msumbiji na kwingineko, uko Kongo, unafuatilia channel hii bana, endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili usio unapitwa na taarifa hizi. Nikwambie tu bana, Friji Bovu leo nilikutangazia mechi kati ya Yanga na Mwembe Makumbi City. Mechi ambayo imalizika kwa Yanga kushinda jumla ya goli 4-0 katika mechi ambayo hakika wananchi waliutawala, total dominance, wanasema totally dominant. Ilianza kwenye first 11, Mudathir Yahya Abbas na Damaro Kamara walicheza katika eneo la kiungo, Allan Okello akiwa juu pale. Shehan Ibrahim bwana mdogo pia alikuwepo, lakini ukiangalia ma fullbacks leo alikaa Yao Kouassi Attohoula, fullback ya kulia, kushoto alisimama Shadrack Isaac Boka Mede Medei, mabeki wakati Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alikuwa captain leo alisimama na Frank Assinki, walizima vizuri kabisa. So wananchi kama vile hawatanii kwa sababu walianza na kikosi ambacho ni imara sana. Ukiangalia ni mchanganyiko wa wachezaji ambao huwa wanapata nafasi ya kuanza first 11, wengine huwa hawapati nafasi ya kuanza. So leo alikosekana tu Duke Abuya katika eneo la kiungo, lakini ukiangalia Damaro Kamara alikuwepo, alizima vizuri kabisa na Mudathir Yahya Abbas na Shehan pia alikuwepo pale. So ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu Yanga walidominate na Yanga walimiliki. Mwembe Makumbi City walianza kucheza kwa hofu sana, kwa maana walikaa nyuma muda mwingi, walikuwa wanajilinda zaidi ili kuepuka mvua ya magoli au gharika ya magoli, na kweli mapema kabisa kipindi cha kwanza wanaruhusu magoli na kipindi cha pili wanakuja wanamaliza wananchi, kwa sababu kipindi cha kwanza tayari wananchi walishafikisha goli zao tatu thalatha, miguu ya bajaji. Kipindi cha pili wakaja wakamalizia goli moja na wakaondoka zao wakiwa na chuma nne kambani, na ilikuwa ni mechi nzuri. Nimeona transition, magoli yamefungwa kwa njia ya transition, wanaanzia chini, build up inaanzia chini kwa Djigui Diarra ambaye leo alianza, alafu anaweka mabeki wake pale Assinki, alafu na Bacca. Kwa hiyo nilikuwa naona combination play, wanapiga one touch football, wanaondoka pale katikati. Damaro Kamara alikuwa anavunja sana kuni, alafu nilikuwa naona anayesambaza sana mipira alikuwa ni Muda pamoja na Allan Okello, huku Shehan akiwa anajaribu kupiga zile long bullet, mashuti ya mbali, na alikuwa anafanikiwa sana. Lakini pia nilikuwa naona upande ule Yao Kouassi akipanda sana, akipiga sana cross. Lakini pia upande wa kushoto nilikuwa namuona Chadrack Boka akiwa anapanda sana, ingawa free kick zake nyingi ama cross zake pia sometimes nyingi huwa zinakuwaga hazina faida sana. So wananchi wameshinda idadi kubwa ya magoli na Mwembe Makumbi City, timu ambayo msimu tunafahamu walivyocheza Kombe la Mapinduzi na Simba, Simba walipata bao moja kwa mbinde sana mbele ya Mwembe Makumbi City, lakini Yanga wameibuka na ushindi wa goli 4. Ina maana Yanga hawatanii wala wachekeshi kwenye ili kombe la Muungano, wanataka ili kombe kisema kweli. Yani Yanga kila kombe ambalo wanalitaka mbele yake, Yanga akishaona kuna kombe lolote, iwe ni kombe ya chai, kombe lolote lile, wao huwa hawatanii sana, yani wanataka hilo kombe kwa udi na uvumba, ndio maana wameenda na kikosi chao chote. Imagine Pacome alikuwa benchi pale, hajacheza, si ndio? Zimbwe alikuwepo pale hajacheza, Duke Abuya alikuwepo pale hajacheza, lakini Depu leo ameingia, amepewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo utaona namna ambavyo wanafanya rotation, wanaendelea kuwapa wachezaji wao nafasi ya kucheza, like, wale ambao wapata nafasi ya kucheza wamewapa nafasi. Tumemwona pia leo Farid Malik Musa amecheza. So ni namna ambavyo wanaanza kuwarejesha wachezaji wao wengi ambao walipotea, wengi walikuwa wamepata majeraha na wengi walikuwa watumiki. So to me Yanga walikuwa na superb performance na wanaendelea kudhihirisha kwamba hii round ya pili kwenye ligi kuu hata kwenye michuano mingine tayari kikosi kimejipata, kwa maana timu sasa hivi inacheza tofauti na mwanzo Pedro Gonçalves alivyokuwa anachezesha timu yake, alikuwa anacheza defensive minded. Right now tunaona total football, timu ina possess, kwa maana tunaona possession Yanga wanamiliki, tunaona wakipoteza mpira wanakuwa very quick kwenda kuchukua mpira, lakini pia tunaona namna ambavyo wanacheza high pressing, wanacheza ile counter pressing, wako juu muda wote wanakushambulia. So na ule utatu unatengenezwa na Dube, lakini pia ulikuwa unatengenezwa na Allan Okello na Mudathir Yahya Abbas, kila wakati wanapiga doria kwenye lango lako, so wanakunyima uhuru wawe kucheza mpira. Kwangu mimi nafikiri ni moja ya kipindi bora na msimu bora ambapo Yanga sasa raundi ya pili pia nguvu kubwa imeongezwa na kocha Abdul Hamid Mwalin ambaye tunaona hizi Namna ambavyo ameingiza, ameimplement, namna ambavyo ameingiza mbinu zake, namna ambavyo ameanza kumsaidia pia Pedro Gonçalves, namna ambavyo timu ina flow kwa sasa. Tunaona chemistry yao, lakini pia tunaona ile fluidity, kwa maana timu inapanda, wachezaji wanapanda, wanashuka, wanakuwa na flexibility, unyumbulifu, lakini pia wanakuwa very comfortable, wanacheza comfortability na pia wanapata matokeo kwa njia ambazo kusema kweli ni ya kutengenezwa, sio kubukumba. Hapana, unaona kabisa watu wanaanzisha mashambulizi, transition, unaona kabisa watu zinapigwa pasi, yani kabla goli halijafungwa unaona kabisa ile inakuwa goli. Magoli amefungwa mazuri. Dube amefunga goli mbili, lakini goli lingine ambalo amefunga, alifunga mtaalam kabisa Shehan Ibrahim, alifunga bao zuri sana pia, goli kali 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 kali, Shehan akipiga bonge moja la kamba kusema kweli. Goli lingine amefunga Frank Assinki ambaye ilikuwa ni mpira wa set pieces, tuliona akatupia mpira kambani. Goli ambalo nilipenda sana ni goli la Shehan kwa sababu Shehan alivutika, alikunjuka umbali mrefu, akapiga mchi na mpira ukajaa kambani, lakini mabao ya Dube ni magoli makali ambayo nayo yalikuwa yametengenezwa. Of course kipa wa timu ya Mwembe Makumbi City pia hakuwa kwenye ubora, pressure ilikuwa kubwa, unajua alikuwa anacheza na timu kubwa, so naye pia alikuwa anajawa na hofu kila wakati, so hata hakuwa kwenye ile form yake. Na nimeona ubora wa wachezaji tofauti tofauti, Allan Okello anaendelea kuimarisha hilo, lakini Mudathir kusema kweli amewaka sana, na hata kumkosa kwenye dabi ya Yanga Afrika watakuwa na wajiuliza maswali mengi, watakuwa na maumivu makali, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wameimarika, mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wako kwenye fomu ya hali ya juu kabisa kabisa. Yao Kouassi amerejea, nimeona ubora wake bwana. Yao Kouassi Attohoula amejaribu leo kuwaonyesha watu yule Yao ambaye alisajiliwa na Yanga. Jamaa anapanda, anashuka, anapiga cross, anapiga sana mikasi na cross zake nyingi zimekuwa na manufaa hata kwenye magoli yote leo. Yao Kouassi amechangia asilimia kubwa sana zile pre-assist na vitu kama hivyo, lakini pia amefanya timu imekuwa na flow sana kwa sababu jamaa ana accelerate, ananyumbulika, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. So nafikiri wananchi ili kombe wanalihitaji, na ukitaka kujua hilo Yanga huenda wakutana na Simba pia katika hatua ya fainali, kwa sababu nimeona nusu fainali Yanga watazima pale, wakimaliza Simba nimeona kwenye nusu fainali pia atakuwa na yeye pia. So kama anaweza akashinda mechi zake Simba hatua nusu fainali, kwa sababu robo fainali akishinda mechi yake inayokuja tutatangaza pia live. Akitoka hapo atakuwa na mechi nusu fainali. Nusu fainali huenda Simba akutana na Singida Black Stars, Yanga akutana na Azam FC hatua nusu fainali. Then fainali kati ya mtu mmoja wapo akakutana na, tuone itakavyokuwa kati ya Yanga na Simba ama au Yanga na Azam au Simba na Azam. Hiyo ndio fainali. Lakini Yanga kusema kweli kwenye swala makombe, oh, hawa jamaa wanapenda sifa sana hawa. Yaani Yanga ukiwawekea tu kikombe hata cha chai wana sifa sana kwa sababu hawataki kupoteza kombe lolote. Kumbuka ile kombe la Muungano, Yanga ndo mabingwa watetezi, na ukitaka kujua hilo ni kwamba makombe, kila kombe ambalo lilipotea likarejeshwa, wananchi lazima wachukue. Na ukitaka kujua hilo utakumbuka Yanga walienda kuchukua kombe pale Kigali, Rwanda msimu jana, lakini pia walishachukua kombe msimu juzi pale Afrika Kusini, Toyota Cup. Akabeba makombe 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 kibao, almost karibia makombe 5. So mwananchi unapomwambia tu kombe lile pale mbele, hawa sio watu wa kawaida kabisa. Yaani wanakuwa na hasira, wanakuwa wakatili sana. So ili kombe pia kwa dalili ambazo wanaenda nazo, kama timu zingine zitaenda kwa kucheka cheka, Yanga watanii, Yanga wanaweza kabeba ili kombe mapema kweupe kabisa, kwa sababu wameenda na full mkoko na wala hawatanii. Kumbuka pia zawadi za mshindi, bingwa anaondoka na milioni 150. So ni pesa nyingi tu. Viongozi wanaweza wakasema bwana, pambaneni, mkichukua ile kombe hizo fedha milioni